Kinachofanyika ni halmashauri wanachukua hilo eneo. Kwa nini halmashauri wachukue eneo kuliko wanachuo wenyewe? Kinachobainika, Mheshimiwa Makonda, hapa halmashauri wanacheza dili kwa thamani ya milioni 700 eneo lote ili wao wauzie IFM, na ndio maana sasa hivi wanaharakisha hata hela wanazozilipa hazikamiliki kwa walipwaji. Watu 62 tuko kaya 182 waliokubali watu 62 kwa sababu wamerubuniwa. Kwa hiyo ukiwafuata hata huyu tuisha kale vikao mara kibao, maelezo hana. Kikao cha mwisho tumekaa pamoja na katibu wa mbunge tukakubaliana kwamba katibu wa mbunge akasema nendeni mkakae kikao, hii bei ya 1037 haiwezekani, la sivyo mjenge magorofa, wananchi mwachie maeneo yao. Wakasema watakuja, wamekuja wakawatuma CRDB. CRDB wakaja kuhamasisha watu wafungue akaunti kwa ajili ya matumizi yao ya kawaida. Kumbe wao wana lengo la kuchukua zile akaunti, baadaye wakuja kupiga tarumbeta kwamba mje muhakiki akaunti zenu tufanye malipo. Kwa tukauliza swali, hii akaunti zetu mmezipataje nyie wakati sisi tumefungua CRDB? Siku hiyo wakaondoka, kesho yake wakaja, ambao hamtaki nendeni mahakamani. Imekuwa ni kauli ya kututisha kila siku, hawataki kufuata taratibu, hawataki kuzingatia hata kanuni zenyewe zilivyoanzishwa kwa ajili ya uthamini. Ni watu ambao ni propaganda, wanatuonea. Mheshimiwa, mimi nimenunua milioni 7 eneo na eneo la 30 kwa 50 nilinunua milioni 7 mwaka 2015. Nikaweka tripu za mchanga 50, nina mikonge 140, ninapewa shilingi milioni 1,500,000. Eneo lingine nimenunua shilingi milioni 1,500,000, lina upana wa 20 kwa 30, napewa shilingi 700,000. Hela usumbufu 40,000. Sio mimi tu, kuna mama hapa ana nyumba amepimiwa na ardhi kiwanja akalipa la thamani ya 200,000, amejenga frame 10 za maduka, hajaezeka ni blocks, anapewa milioni 6. Ule mtendaji wao ambaye walikuwa wanamtumia kuhamasisha watu na kutisha, ana boma la tofali za choma limejengwa kwa tope, amepewa milioni 8.
Haya. Bana mara tuigwe. Aya, hebu tuambie.
Mheshimiwa Makonda, maswali ya wanasita nimesikia. Utaratibu uliotumika katika swala la makadirio ya fidia umefuata taratibu zote za kiserikali. Vikao vya kawaida vya kuwaelimisha wananchi wote ambao wamo ndani ya eneo vilifanyika, lakini pia
Hapa hatujakuuliza mmefuata utaratibu au hamjafuata. Tunachokuuliza kwanza, nyinyi ni watu wa kati, yani watu wa dili pale katikati kati ya mwananchi na chuo, au nyinyi chuo kiliwaomba mfanye kazi kwa niaba yao na chuo ndio kinawalipa kupitia kwenu, au chuo kina access ya kulipa moja kwa moja kwao?
ndio Chuo kina access ya kulipa moja kwa moja kwao, Lakini chuo kwa sababu ni taasisi ya serikali, chuo kwa sababu ni taasisi ya serikali na kwa sababu inataka kutoa eneo kwa ajili ya matumizi, kitu ambacho kinafanyika ni kwamba chuo ni lazima kiwatafute wathamini kutoka serikalini.
Nyinyi mnafanya nini pale? Hebu ngoja nikuulize swali moja fupi.
Kwa sisi kama halmashauri,
Ngoja nikuulize swali. Haya maelezo yote anayotoa huyu kaka ni muongo?
Maelezo anayotoa huyu mengine sio ya kweli.
Yapi ambayo sio ya kweli?
Kwa mfano, anaposema kwamba huyu mtendaji wa kijiji alipita akawa watu.
Yani twende kwenye hela tu, achana na story. Sisi hapa maneno yote hapa ni hela, si ndio? Twende kwenye hela. Kiwango alichonunua yeye hiyo 30 kwa 50, si ndio? Ambazo ni milioni ngapi? 7. Nyinyi mmeenda kumthaminisha kumpa milioni ngapi?
Milioni
1,500,000. Ni sawa?
Sijawahi kuona daftari lake la fidia. Kwa hiyo hiki anachosema inawezekana yeye ndio amekiona. Kwa ndicho kiwango.
Haya, ngoja. Kwa utaalamu wako wewe, ile thamani ya ardhi kwenye hilo eneo kwa square mita moja shilingi ngapi?
Thamani ya ardhi kulingana na kanuni za serikali. Yani
Nimekuuliza swali, sio mambo ya kanuni hapa.
sawa.
Wewe thamani yake ya ardhi ni shilingi ngapi?
Sawa. Kwa thamani ya ardhi
Siku ya mita moja pale mlipokwenda shilingi ngapi?
tulipofika kufanya uthamini, sisi tulitumia thamani ya ardhi kwa ekari. Ekari moja shilingi milioni moja na
Mzee sikiliza basi. Ekari moja
1,200,000 kwa ekari kwa kipindi kile.
ndio thamani ya hiyo ardhi ya huko.
Sasa wakati tunafanya uthamini
Haya, kama kipindi kile mlifanya uthamini ekari moja ilikuwa ni shilingi 1,500,000, si ndio?
milioni moja moja na laki mbili
200,000. Ilikuwa mwaka gani mlifanya uthamini?
ilikuwa 2022.
Kwa mujibu wa sheria uthamini wenu unakufa baada ya muda gani? Kabla hamjamlipa.
Kabla hatujamlipa, baada ya mthamini mkuu kusaini inatakiwa
Yaani mkishathamini mnakaa baada ya muda gani inabidi muongeze asilimia kutokana na ile thamani kama mmechelewa kumlipa?
na miezi 6.
Kwa hiyo kwa miezi 6 tangu 2022 mpaka sasa miezi 6 imeingia mara ngapi?
Tunazungumzia miezi 6 baada ya kitabu kusainiwa na mthamini mkuu wa serikali.
Baada ya kusainiwa. Kimesainiwa lini?
Kimesainiwa mwezi wa 8 mwaka jana.
Kwa hiyo huyu hana uelewa. Yaani huyu akili zake haziko sawa. 50 kwa 30 kanunua kwa milioni 7. Kwenu heka nzima. Unajua kwenye 30 kwa 50 zinaingia ngapi kwenye heka?
30 kwa 50 zinaingia
Kwa yeye hana uelewa, kanunua kwa milioni 7. Nyinyi mnauelewa, mnanunua kwa 1,200,000 heka nzima.
viwango vya kiserikali, viwango vya kiserikali. Yaani
Kwa hiyo huyu mnampa umaskini kwa sababu ya viwango vyenu. Tonamala. Bwana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili jambo tunalimaliza hivi. Ndani ya wiki hii tengeneza timu yako, kwa sababu haingii akilini mwananchi wa kawaida anunue kwa milioni 7 tena 50 kwa 30. Ukichukua 50 kwa 30 ukaingiza kwenye eka moja zinaingia ngapi?
kama 4 hivi.
Zinaingia mara 4. Maana yake hawa wenzetu kwa eka moja ukirudi kwa bei ile aliyonunua kipindi kile ilikuwa inatakiwa hiyo milioni karibia 28, si ndio? Kwa eka nzima.
Ndio.
Lakini kwenu nyinyi heka mnachukua kwa 1,200,000. Mlichiza.
Ni viwango vya serikali.
Na mimi naomba kununua ardhi kupitia kwake bwana. Kashi huku kuna bei nzuri, si ndio? Na wewe ungejua si ungenunua kupitia kwake.
Tena sana, alafu pia mheshimiwa.
Sasa tufanye hivi. Sisi wasaidizi wangu wanachukua namba zako.
Ndio.
Na lazima usimchukulie microphone, mwache kwanza. Wasaidizi wetu watachukua namba yako na wewe utachukua ya kwao.
Ndio. Ndio.
Mkuu wa mkoa ataunda timu yake nyingine kwa maelekezo ya chama.
Ndio. Ndio.
Alafu apitie lile eneo.
Ndio.
Lakini asishie tu kupitia eneo, achunguze campus ya FM
Ndio.
imepanga shilingi ngapi kulipa fidia, ili tutoe ile jambo lilosema.
Sawa sawa.
Inawezekana hawa wanataka walichukue lile eneo alafu wao wakaliuze kwa watu wa FM wapate hela ndefu kwa jasho la kalamu tu, wakati nyinyi mliteseka na hela zenu.
Ndio ilivyo. Ndio. Tena hapo nikuongezee kitu kimoja hapo. Unasikia mheshimiwa, alikuja mwanasheria wa FM akatuita. Akasema kwa sababu hao walishapeleka ripoti kwamba watu wote wamekubali, wamebaki wahuni 7. Sasa sisi tukaitwa kama wale wahuni 7.
Yaani mnaitwa tena wahuni, wapiga kura wa CCM.
Ehe, huyu anaitwa wahuni kabisa. Akasema wamebaki kama wahuni 7. Tukaingia pale ofisini ya FM. Tukakaa naye akaanza kutuuliza kwa nini nyie mmekataa kulipwa? Tukasema kwa bei wanaotupa haikizi matakwa ya ardhi, tuko kwenye eneo la uwekezaji. Akasema mbona sisi hatujawapa kiwango cha limit kwamba isikomee milioni 700? Wao kwa nini wanakuambia inaishia milioni 700? Sisi hatujawapa hicho kiwango. Kiwango wanachotakiwa kupewa, mpewe kiwango kinachostahili. Kuna bilioni 25 zimetolewa kwa ajili ya kulipa fidia na upanuzi wa chuo. Kwa nini wanawapunja hivi? Tukamchukua mpaka kwenye maeneo, tukamwonyesha baadhi ya nyumba kwamba hii nyumba anapewa milioni 24. Akasema sio kweli. Hiki kiwanja anapewa milioni 1.500,000. Akakataa, sio kweli. Ngoja nitajaribu kupeleka ripoti. Akasema kwa sababu wao wameingilia halmashauri, mtajuana na wananchi na halmashauri. Lakini kiuhalisia mheshimiwa, hawa wanacheza dili na FM.
Mkuu
Mzee, limeisha hilo. Njoo huku tuchukue namba yako ya simu.
Mkuu wa mkoa unda tume uchunguze, ubaini, alafu kila mtu apate haki yake.